Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kikundi cha Upendo TASAF Butuja chenye wanachama 15 ambao wote ni wanawake na wote ni wakazi wa mtaa wa Butuja katika kaya ya Ilemela. Kikundi hiki kipo katika hatua za kusajiliwa katika mfumo wa Benki Kuu ya Tanzania ili kiweze kuingizwa katika orodha ya kupatiwa mkopo toka mfumo wa asilimia 10 wa akina mama na vijana wa manispaa ya Ilemela ili kuimarisha biashara yao. Mpaka kufikia Desemba 2024 kikundi kilikuwa na shilingi milioni 2,050,000 ikiwa ni hisa na akiba. Hata hivyo, mwezi Disemba 2024 wanakikundi waligawana faida na akiba za kiasi cha shilingi milioni 1,200,000 na kubakisha hisa kiasi cha shilingi 850,000 ambazo zimewekezwa katika biashara ya nyanya. Kikundi kimeanzisha biashara ya kuuza nyanya za jumla pia na za rejareja ili kujiongezea kipato cha kaya. Hivyo kikundi kinafanya biashara ya kuuza nyanya kwa jumla jumla na rejareja, na kwa sasa mtaji ni shilingi milioni 1,800,000, ambapo biashara hii ukiingizia kikundi faida ya shilingi 30,000 kwa siku na shilingi 210,000 kwa wiki na 840,000 kwa mwezi mmoja. Matarajio ya baadaye. Kikundi hiki kinatarajia kutanua wigo wa biashara kwa kuongeza kituo cha kuuza gesi na nishati za kupikia kwa wakazi wa maeneo ya jirani ya Butuja. Kuna nyakati soko la nyanya linayumba kutokana na ongezeko la nyanya sokoni, hivyo kushusha bei ya kupunguza faida ya kikundi. Kikundi kina mpango wa kutanua wigo wa biashara zake kwa kuanzia kituo cha kuuza gesi ili kuepuka athari ya kupungua kwa soko la nyanya kwa nyakati fulani. Hitimisho. Tunapenda kuchukua fursa hii kushukuru mpango wa TASAF kwa msaada wa kipekee inayotoa kwetu sisi wanakaya na hata kwa mpango wa uundaji wa vikundi vya kuweka akiba. Pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi vyema na wadau maendeleo kwa faida ya wanachama wake, hususan sisi wana kipato cha chini.
Kikundi kwa sasa kina fedha jumla ya shilingi 2,476,150 kama akiba na hisa za wanakikundi, na kimefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi 1,800,000 kwa wanakikundi wote 15. Kikundi hiki ni moja ya vikundi ambavyo vilipata mkopo toka mfumo wa mikopo ya asilimia 10 ya wanawake na vijana. Kikundi hiki kinajihusisha na utengenezaji wa sabuni za maji na sabuni za miche na pia utengenezaji wa unga wa lishe, lakini pia mafuta ya kupaka. Kikundi kilipata ufadhili wa TASAF kupitia mradi wa kupunguza umaskini kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji wa bidhaa. Kikundi kimenunuliwa mashine ya kukaanga karanga, vifaa vya kutengeneza sabuni ikiwemo kemikali zinazotumika kuzalisha sabuni za aina zote za mche na maji. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi 11,596,250 mpaka kukamilika.
Jina langu naitwa Japhet Boazi, mimi ni mkurugenzi wa mifumo, tafiti pamoja na mawasiliano kutoka TASAF makao makuu Dodoma, na niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TASAF Bwana Shedrack Mziray kwa ajili ya kuja kuona matokeo ya utekelezaji wa mpango huu wa TASAF. Kama ambavyo Kwisha kusikia tuko na wenzetu wa Benki ya Dunia pamoja na balozi mbalimbali ambao tunaita hawa ni wadau wa maendeleo ambao wanashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi. TASAF kama unavyofahamu, tumekuwa tukitekeleza miradi mingi ya aina mbalimbali, lakini tumekuwa na miradi mingine mingi, na mojawapo tumeona kuna vikundi na hii iko nchi nzima, sio tu kwa Mwanza wala sio kwamba kwa Ilemela, iko nchi nzima. Tumeendelea kuunganisha, wengi wao ni akina mama ambao wametoka kwenye hali duni sana, lakini wameendelea kupata ruzuku kupitia mpango wetu wa ruzuku wa TASAF, na kisha wamefikia mahali wanaweza sasa kuwa na vipato vya uhakika na wanaweza kuanzisha vikundi vya kuweka akiba, lakini pia na kuweza kukopeshana wao kwa wao. Kwa vikundi hivi vimesaidia sana wengi, hasa kwenye kuongeza kipato, lakini pia wanapokutana wanajadili mambo mbalimbali ambayo yanawasaidia pia kupeana stadi za maisha. Na tunashukuru pia kwa ushirikiano wa serikali ya mkoa wa Mwanza na mikoa yote, wamekuwa wakiweka msisitizo katika usimamizi wa utekelezaji wa hizi afua mbalimbali ambazo zimeletwa na TASAF, na pia hata mamlaka za maeneo ya utekelezaji au hizi halmashauri zimekuwa na yenyewe mstari wa mbele kwa ajili ya kutekeleza, ndio tunaona matokeo haya. Na sisi TASAF tunajivunia, labda nizungumze jambo la msingi sana kwamba katika utekelezaji wa miaka michache iliyopita, tulikuwa na kaya zaidi ya 1,371,000 tulizoziingiza kwenye mpango, na baada ya utekelezaji wa mpango huu kwa ujumla wake kuna kaya zaidi ya 400,000 ambazo sasa zimehitimu kwenye huu mpango, na kwa maana ya kwamba si maskini tena. Kwa hiyo hizo kaya sasa hivi zinafanya shughuli zake zenyewe, wengine wako kwenye vikundi kama mlivyosikia, wengine basi wameanzisha biashara zao, wameboresha makazi na mambo kadha wa kadha. Na tunaishukuru serikali kwa sababu, na hili ndio lengo la serikali, kuinua wananchi kutoka kwenye hali duni na basi kupanda kwenda kwenye maisha ambayo yana unafuu na kupata huduma hizi za kijamii.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.